Imesainiwa na katibu mkuu. Kwa hiyo hizo zitakuwa ndio condition mbili za kupeleka wagombea wetu kwenye tume kuchukua fomu. Kwa hiyo tunatoa huu mkeka hapa ili umma ujue, na baadaye tume tutaipelekea hii orodha ili wajue. Sasa uteuzi uko kama ifuatavyo, na niseme uteuzi huu tumefanya huu ni wa awamu ya kwanza. Haya ni majimbo ya awamu ya kwanza. Tutaendelea kufanya uteuzi wa wagombea wa ubunge siku hadi siku mpaka asubuhi ya tarehe 27 kulingana na namna ambavyo watu wanamaliza michakato yao kule chini. Kuna maeneo bado michakato haijakamilika. Kwa hiyo tumeteua awamu ya kwanza, awamu ya pili itakuja na zinaweza kuwa ya tatu hata ya nne, itategemea wanavyokamilisha michakato yao. Wale watakayekamilisha kabla ya tarehe 27 tutawateua, watakayekamilisha baada ya tarehe 27 hatutawateua kwa sababu hata tume haitawateua. Kwa hiyo tutateua sisi mpaka tarehe 27 asubuhi. Kwa leo kwa awamu ya kwanza ni hawa hapa wafuatao. Mkoa wa Tabora, jimbo la Nzega mjini, aliyeteuliwa ni Juma Yusufu Hatibu. Jimbo la Bukene ni Lumola Steven Kahumbi. Jimbo la Igunga ni Simon Ramadhani. Jimbo la Sikonge ni Haridi Jabir. Jimbo la Tabora mjini ni Aisha Moshi Kilenya. Jimbo la Ulyankulu ni Adam Kasinza Maige. Jimbo la Urambo ni Joyce Katobasho. Jimbo la Manonga ni Anthony K. Luhende. Mkoa wa Kigoma, jimbo la Muhambwe ni Oscar Daniel Kasuka. Jimbo la Kigoma Kaskazini ni Omari Musa Nkwarulo. Buhigwe ni Kedimas Wayani. Kigoma mjini ni Harufani Swagara. Kigoma Kusini ni Elia Evarist Mahwa. Kasulu mjini ni Esther Obedi Kasiome. Mpanda mjini ni Masanja Katambi. Nsimbo ni Elizabeth. Hapo nimeshaingia mkoa wa Katavi, samani. Mkoa wa Katavi ni Mpanda mjini Masanja Katambi. Nsimbo ni Elizabeth Kasera. Kavuu ni Idi Mabendenya. Mkoa wa Shinyanga, jimbo la Ushetu ni Ibrahimu Hamis Itwagi, Tumaini Mfumu, Msalala Furahisha Wambura, Kishapu Bonifasi Masanja. Shinyanga mjini Mariamu Emmanuel. Hiyo ni mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Mara, Tarime mjini ni Mzalifu Zakaria Lioba. Serengeti CPA Catherine Ruge. Musoma vijijini CPA Myenjwa Manyama. Musoma mjini Angela Deri Kilima. Butiama Verena Charles. Bunda vijijini Custom Chagonga. Hiyo ni mkoa wa Mara. Mkoa wa Simiyu, Maswa Mashariki James Mahangi. Bariadi vijijini Kwandu Seni Mpanduzi. Bariadi mjini Sospeter George. Busega Thomas Pastori. Itilima Gimbi Doto Masaba. Kisesa Francis Nundu Kishabi. Maswa Magharibi, Magare John Shibuda. Hiyo ni Simiyu. Mkoa wa Dodoma, jimbo la Kondoa Vijijini, Abbas Musa Kondo. Kondoa Mjini, Leila M. Fundi. Chamwino, Matias Nyakapala. Dodoma Mjini, Aisha Salehe Madoga. Bahi, Omar Baduel. Mtumba, Kayumbo Kabutali. Mvumi, Mwanga Chibago. Hiyo ni Dodoma. Mkoa wa Morogoro, jimbo la Kilosa. Jimbo la Kilosa nadhani kuna kosa la kiuandishi, nitalishughulikia kabla hamjatoka. Jimbo la Morogoro Kaskazini, Jabiri Mbande. Jimbo la Mlimba, Susan Kiwanga. Jimbo la Kilombero, Hatibu Mfinanga. Jimbo la Ulanga ni Gerard Severini Swai. Jimbo la Malinyi ni Otomari Liampawe. Jimbo la Gairo, Raymond Lemichaise. Mkoa wa Singida, jimbo la Ilongero, Restituta Njoka. Jimbo la Singida Mjini, Kulaya Apolinari. Jimbo la Ikungi Magharibi, Dr. Hamisi Momba. Jimbo la Ikungi Mashariki, Yohana A. Igumbi. Jimbo la, hiyo ni Singida. Mkoa wa Arusha, jimbo la Monduli, Lea Kweka. Jimbo Arumeru Mashariki, Jacqueline Kimambo. Arumeru Magharibi, Elisante William. Jimbo la Longido, Esther Makembo. Jimbo la Karatu, Fabiola Deogratias. Jimbo la Ngorongoro, Zakaria Bayo. Mkoa wa Kilimanjaro, jimbo la Rombo, Andrea Uiso. Jimbo la Same Magharibi, Gervas Mgonja. Jimbo la Same Mashariki, Arani Mmanyi. Jimbo la Moshi Mjini, Patrick Asenga. Jimbo la Moshi Vijijini, Michael Kilawila. Jimbo la Vunjo, Grace Kiweru. Jimbo la Hai, James Henry Mbowe. Mkoa wa Tanga, jimbo la Muheza, Yosefa Komba. Jimbo la Kilindi, Lecho Mkadala. Jimbo la Mkinga, Advocate Lecho Sadiki Kiogwe. Hiyo ni mkoa wa Tanga. Mkoa wa Manyara, jimbo la Babati Mjini, Joseph Shayo. Jimbo la Mbulu Mjini, Paulo Herman Sule. Jimbo la Mbulu Vijijini, Steven Joel Siasi. Jimbo la Simanjiro, Isaya Emmanuel Nosi. Jimbo la Kiteto, Salumu Hamza Juma. Mkoa wa Pwani, jimbo la Bagamoyo, Zeituni Hashim Rungwe. Jimbo la Chalinze, Rashidi Kilumbi. Jimbo la Kibaha Mjini, Hadija Lungwe. Jimbo la Rufiji, Suzani Kimaro. Jimbo la Kinondoni, Moza no. Nimeshaingia Dar es Salaam tayari. Huo mkoa ulikuwa mkoa wa Pwani, inaishia Rufiji kwa Suzani Kimaro. Mkoa wa Dar es Salaam, jimbo la Kinondoni, Ni Moza Ali. Jimbo la Ilala Mkola Masudi. Jimbo la Segerea Agnesta Lambert Kaiser. Jimbo la Kivule Kigaila Singo Benson. Jimbo la Mbagala Hadija Nyamwago. Jimbo la Chamazi Herman Kiloloma. Jimbo la Ubungo Lois Giboma. Jimbo la Kibamba Edward Kinabo. Jimbo la Temeke Advocate Samuel Peter Bukura. Jimbo la Kawe Dorcas Francis Mirafu. Mkoa wa Lindi, jimbo la Lindi mjini, jimbo la Lindi mjini Honoratus Modestus. Jimbo la Nachingwea John Mrope. Jimbo la Liwale Mikidadi Mchilili. Jimbo la Ruangwa Ali Njalila. Jimbo la Nanyumbu Shabani Mbaruku. Jimbo la Mtwara mjini Idrisa Mtumwa kwa mkoa wa Mtwara. Na mkoa wa Ruvuma jimbo la Songea mjini Musa Apollo Malele. Na jimbo la Tunduru Kaskazini ni Juma Sefu Saidi. Mkoa wa Songwe jimbo la Tunduma Ibrahimia Sanga. Jimbo la Vwawa Happiness Kwilabia. Jimbo la Mbozi Michael Tufishe. Jimbo la Lupe, hiyo ni Songwe. Mkoa wa Njombe jimbo la Lupembe Hildi Brand Mgani. Jimbo la Njombe mjini Sigrada Mligo. Jimbo la Makambako Sebastian Titus Nziku. Jimbo la Wanging'ombe ni Faraja Mgimba. Mkoa wa Kagera Muleba Kusini Archard Kibambi Paulo. Muleba Kaskazini Lutashobia Katilima. Biharamulo Magharibi Peter Rweikiza. Ngara Jackson Kahamba. Bukoba mjini Saulo Kamugisha. Hiyo ni mkoa wa Kagera. Mkoa wa Mwanza Magu Marieta Cosmas Chenyenge. Jimbo la Buchosa ni Esther Fulano. Jimbo la Nyamagana ni Evans Laurent. Mkoa wa Geita jimbo la Katoro Elisha Nshoni Kilatungwa. Mkoa wa Rukwa jimbo la Nkasi Kaskazini ni Haipolito John Kaninga. Haipolito John Kaninga. Mkoa wa Iringa Isimani Tumaini Muhaka. Kalenga Godlove Aloisi Lweru. Mufindi Kusini Wilihad Ngando. Hiyo mkoa wa Iringa. Mkoa wa Mbeya jimbo la Uyole Ipyana Nziku. Jimbo la Lupa ni Hamadi Mbula. Hao ndo watu ambao, hayo ndo majimbo ambao mpaka sasa kwa Tanganyika au Tanzania bara tumeteua wagombea wake katika awamu ya kwanza. Awamu ya pili tutaendelea kuteua kadiri ambavyo itafuata, na ya tatu na ya nne mpaka tumalize. Kwa hao ni watu ambao wameteuliwa katika mikoa yote ya Tanzania bara kwa awamu ya kwanza kwa kikao cha jana na leo, na kamati kuu imeachia mamlaka yake kwa sekretarieti, itaendelea kuteua kadiri watakavyopatikana, na wanayetaka kujitokeza tunaomba waendelee kujitokeza, Na wanayemaliza michakato yao waendelee kumaliza michakato ili mpaka mwisho tuweze kufunga majimbo yote. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo tutaka tuwape, na kama mna maswali tutafurahi kuyajibu.
Okay, asante sana. Naitwa Tuzo Mwananchi.
Ndio.
Swali langu natamani pia kufahamu, kamati kuu imepitia kwa siku mbili. Wakati mnamaliza mkutano wenu mkuu pale Mlimani City, moja kati ya jukumu ambalo lilibakia ni uteuzi wa mgombea urais upande wa Zanzibar. Ningependa kufahamu kwa sababu kamati kuu imekaa pamoja na kujadili majina ya bunge, na nadhani na pia na hilo nalo pia liligusiwa. Je, nalo huko kukoje upande wa Zanzibar? Au pengine mna mpango nao?
Okay, sawa. Hilo ni swali la kwanza. Swali lingine kama lipo? Kimya maana yake hakuna. Okay, ndio.
Naitwa Alena Mgono, natokea Habari Leo.
Ndio.
Ni vipaumbele vipi ambavyo mmevizingatia sana mpaka kuteua?
Vipaumbele, yani sifa.
Sifa?
Labda useme sifa. Asante. Ndio. Lingine? Asante. Kimya maana yake hakuna swali lingine, kama litakuwepo nitafafanua. Kwa nianze na mwisho, ndio tabia yangu. Kwa sifa za wagombea ni nini? Sifa za wagombea kwanza kabisa, ili mtu aweze kuteuliwa na ambao tunawaalika wanayeweza kuja, sifa ya kwanza awe na sifa za kikatiba na kisheria za mtu kupaswa kuweza kushika nafasi ya ubunge. Lazima awe nazo sifa za kikatiba ambazo kimsingi ni 5 au 6. Awe Mtanzania, awe mwanachama wa chama cha siasa akiwa mwanachama wa CHAUMMA, awe anajua kusoma na kuandika, awe ni mtu ambaye amefikisha miaka 21 au zaidi, awe ni mtu ambaye hajahukumiwa kosa la utovu wa uaminifu kwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 kwa miaka 5 ya hivi karibuni na kadhalika. Hizo ndo sifa za msingi. Lakini kwenye CHAUMMA sisi tunataka awe ni mtu mwenye tabia inayoaminika, mtu anayeelewa sera za CHAUMMA na anaikubali ilani ya CHAUMMA na anaweza kuiuza. Lakini awe ni mtu anayekubalika na jamii, jamii inamkubali kwamba unapotaka kuwa mbunge unataka kuwawakilisha jimbo zima, uende Dodoma kwenye bunge kwa niaba yao, ukaisimamia serikali iweze kutenda haki, ukaisimamia serikali iweze kusimamia kwa haki rasilimali za nchi hii isitoe maendeleo kwa wote. Kwa hiyo unataka mtu ambaye anaweza anakubalika na watu. Kwa hiyo ni sifa mojawapo. Kwa hiyo viko vigezo vingi tunatumia, na ndio maana kuna sehemu ilikuwa anagombea watu zaidi ya mmoja, tumeteua mmoja. Wengine tumewaacha kwa sababu tunaangalia kati ya wakiwa zaidi ya mmoja ni yupi mwenye vigezo vingi kuliko wenzake ambao anaweza kufanya nini? Kuchagulika. Kwa hiyo sifa za kawaida ni hizo. Lakini swala la urais wa Zanzibar linakuweje? Tumekubaliana. Maanake swala la urais wa Zanzibar, unakumbuka kwenye mkutano mkuu liliachwa kwenye kamati kuu. Kwa hiyo tumekaa kwenye kamati kuu tumekubaliana kwamba tusiwe na mgombea upande wa Zanzibar wa urais. Tumekubaliana hivi. Leo tumekaa hapa tumekubaliana kwamba tusiwe naye kwa sababu za kimkakati tu, kwamba tunahitaji, tunao wagombea wenye sifa, lakini tunataka kuwekeza nguvu zetu mahali ambapo CHAUMMA italeta impact kubwa. Italeta impact kubwa. Kwa tumeamua tuwekeze nguvu zetu kimkakati. Yeah. Kwa hilo liko namna hiyo.
Labda pengine kuna tumeona Chama cha Mapinduzi kimemaliza nani yake jana. Je, kuna watu ambao mpaka sasa hivi kama chama wameshaanza kupokea nani, labda pengine mna mpango wa kuwapokea? Na ipi kauli yenu kama ni huo mpango upo?
Wanachama wa CCM tumeshawapokea wengi.
Tumeshawapokea wengi kama akina Badwel, unajua alikuwa kwenye kura za maoni za CCM kwenye jimbo la Bahi, amehamia Chauma. Unajua akina Mwanga Chibago wa Mvumi alikuwa kwenye kura za maoni za CCM, amehamia Chauma, na wengine wengi tu wa udiwani na nini. Lakini yoyote anayekuja, sio tu kwamba kwa sababu anatoka CCM, akija kutoka chama chochote, akija kutoka chama chochote. Mfano hapa tumetangaza Magare John Shibuda. Shibuda alikuwa yuko chama kingine, sio? Hakuwa CCM, kwa amekuja. Tunachoangalia cha msingi ni uwezo wake wa kuchagulika. Uwezo wake wa nini? Wa kuchagulika. Kama anachagulika, ana sifa ambazo Chauma inaona zinafaa, tunamteua. Kama achaguliki, atoke CCM, atoke kokote, hatutamteua. Kwa tunateua watu ambao kwa sifa na vigezo tulivyo navyo wanakidhi na wanachagulika. Kwa yoyote anayetaka kuja Chauma aje, tutampokea, tutampitia kwenye chujio la vigezo, akifuzu tunamteua, anagombea. Kwa hiyo hatujafunga milango, na ndio maana nimesema hatujafunga milango, na kamati kuu kufunga milango, tumekubaliana tuendelee kuteua mpaka asubuhi ya tarehe 27. Nilisema siku hiyo tunateua wagombea udiwani, nilisema tuendelee kuteua usiku na mchana, na wagombea ubunge tumekubaliana kwamba tuendelee kuteua wanayekuja, wanayekamilisha mchakato. Wako wengine wa ndani wako kwenye chama hawajakamilisha mchakato wao, aidha hatujapata maoni kutoka kwenye mikoa au vikao vya mikoa havijakaa kutoa maoni yao. Kwa kamati kuu haiwezi kuamua bila vikao vya mkoa kwa mujibu wa katiba kukaa na kutoa maoni yao. Kwa hiyo tunasubiri wakae, tutafanya maamuzi. Na kesho tutakuwa na press nyingine kutangaza watakao kwa wamekamilisha vigezo. Kesho kutwa tutakuwa na nyingine, na mpaka mwisho tutamaliza. Kwa hiyo anayekuja na aje, sisi milango iko wazi.